Tutaanza kunyunyizia viuatilifu hivyo kwa kutumia ndege. Asubuhi tutaanza kwa wilaya ya Longido, na baada ya hapo ndege hiyo itahamia Simanjiro kufanya kazi hiyo hiyo ya kufuatilia makundi, kuyapata mahali yalipo, na kama eneo hilo sio makazi ya watu na ni eneo ambalo halina watu, tutanyunyizia na kuwaua nzige hao. Kwenye makundi ya nzige haya tumekuwa tukiwamwagia sumu, na sumu ile wakati mwingine haiwaui mara moja, wanaruka alafu wanadondoka wanavyokwenda. Kwa hiyo japo nzige mwenyewe analiwa, lakini ukikuta nzige hawa usiwale, kwa sababu wengi tumeshapulizia sumu na tunawamaliza.
Kutokana na zoezi hilo, mimi kama mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Longido ninaomba kutoa maelekezo ya kiusalama. Kwanza, katika wiki hiyo takriban siku 4, wanafunzi wa shule ambazo ziko katika maeneo yote ambapo zoezi hili litafanyika hawatakwenda shule. Kwa hivyo wakuu wa shule na walimu wakuu, natoa maelekezo kwamba wanafunzi wabaki nyumbani.
Tunawaomba wananchi wawe watulivu, wote tuko hapa Longido kuhakikisha kwamba tunawaangamiza wadudu. Kwa hiyo tunawaomba tu wawe watulivu na kazi itafanyika na hakuna nzige atakayebakia.